Leo mapema mapema. Vipi, una safari?
Babu, siku ya leo sio siku ndogo kama unavyofikiria. Siku moja hatari sana siku ya leo.
Kivipi?
Babu bwana, leo ndo nataka nijue hatima yangu ya ndoa.
Ndoa yako? Mbona sikuelewi?
Hapa ndo nimekutana mlengo mwenyewe binti yule Kabaya, bali tukupanga ndoa yetu.
Na hivi vitafuno ulivyoviacha hapa ndani?
Hizi nimekutalishia wewe babu kila kitu, mradi usinisumbue sababu ya kelele nyingi. Oh, chai unachelewesha leo mapema, nimekutafutia chai, chai ndio kununulia kule kule kabisa. Nimekuwekea kule chupa pale.
Lakini na ushauri wangu unashindwa kuzingatia juu ya huyo msichana unayetarajia kumuoa.
Babu, mimi Kabaya nampenda, naye pia ananipenda, ndio maana leo tunafanya hatima yetu mradi tuweze kuoana.
Kwa hiyo ushauri wangu kutaka kabisa kuutekeleza kama babu yako.
Lakini mimi nampenda babu na siwezi kumwacha, nampenda kweli, ndio maana nikwambia nataka nimuoe. Sitaki nimchezee.
Ama kweli. Yaani nilifanya makosa makubwa sana. Nimekuja kuwatoa watu wenye thamani nikakuacha wewe nikifikiria wewe utakuwa msaada kwa maisha yangu. Kwa nini sikukutoa kikoa?
Hayo babu yako wewe mwenyewe. Lakini ukweli kabisa mimi sasa nakutana na Kabaya muda huu na tunapanga na nikirudi hapa mimi nakuja kupangia swala zima nini? Na kukwambia siku fulani mimi naoa. Babu utaniingizia ndani, mimi ndo nakwenda. Babu utazunguka na ngoma ishapigwa tena ngoma ya kizala, unajua ilivyo.
Mimi nadhani bado unasumbuliwa na huo ugali wa dona uliokula huo.
Kweli.
Najilaumu. Ama kweli sikuwa.
Oya pali tuwezetu bwana.
Tuchomoke wapi? Sikia. Kausha kwanza. Sikia, kuna mchongo nimeusikia. Hivi Ndimbwa anataka kuoa kweli?
Anataka kumuoa yule manzi pale kati Kabaya yule.
Ha! Oya, Kabaya bibi yake mimi namjua mwanga kinoma noma. Kabaya yule.
Ushuma acha kunipanga mwanangu.
Mimi sitakwambia mzee.
Ha? Bibi yake Mwanga.
Kabaya namjua mimi, ushanisoma na bibi yake yenyewe namjua mimi. Yaani wale wanga kishenzi. Wanga kinoma noma.
Oya sikia. Unajua mimi na wewe ndio tutakiwa tushirikiane wanakamati nini blaza achukue goma, ila mimi nishakustukia. Wewe umemuelewa mtoto.
Nimemwelewa wapi? Sema sikia, ninapomjua mimi yule bibi yake Kabaya, hiyo ndoa hamna. Ushanisoma ndoa hamna.
Masa unavoleta hizo unakuwa unakaa kunataka kumzunguka blaza, umemuelewa nini mtoto kweli chongo.
Sema sikia, nimemwelewa wapi babu? Sema sikia. Issue ndio usimwambie mwenyewe Ndimbwa. Sawa? Usimwambie Ndimbwa, mimi nimekucha na wewe tu vipi fresh. Sema yule bibi yake mwanga kinoma. Na boy mimi mbona namjua namtishia wapi babu?
Hii issue kwanza private afu tuangalie namna nyingine. Tuende kwanza kwenye issue hiyo nani tuweze tukamalize ile issue kwanza.
Mimi yangu ndio ile ile.
Kweli
Na kikubwa mimi sitaji mambo na matutu wala mapenzi ya kawaida kawaida. Mimi nataka nikuoe kabisa nikuweke ndani. Unajua pale nyumbani mimi naishi na babu. Alafu babu peke yake. Kuna vitu vingine babu vinamkosti, lakini nikiwa na wewe na imani vingi utakuwa unamsaidia maji, nini kupika. Sometimes mimi napika pale roho inaniuma, lakini nikipata mtoto mzuri kama wewe ukinipikia roho safi.
kweli, nitafurahi sana kusikia hivyo kweli.
Kweli. Kweli.
Ila Ndimbwa, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Ndio.
Unanipenda kweli?
Nakupenda sana.
Mimi nataka tule kiapo cha penzi letu
Sawa. Ndio vizuri kwanza.
kuanzia leo. Yaani mtu yoyote akiingilia mahusiano yetu nitamfanya kitu kibaya sana, ikiwezekana hata kumuua.
Kabaya bwana. Hata mimi nafurahi nikisikia hivyo kwa sababu kwanza nini? Mtu yoyote atutengeneza maugomvi ugomvi mimi na wewe tugombane tu. Yaani hata kwa mganga tumuendee tumalize kabisa. Kwa vizuri. Yaani mimi kama nikisikia mwanaume wote anakufuatilia, unajua ninafanya kitu kibaya kweli. Yaani mimi siwezi kukubali kabisa. Huwezi jua nimekupataje mpaka nimekupata hapa.
Eh! Unafanya nini hapa?
Sasa babu,
Sitaki maelezo. Nilishakuonya kukaa na huyu malaika wa shetani.
mimi sitaki nimchezee, mimi nataka nimuoe.
Kwa maana yako kutaka kufuata ushauri wangu, si ndio? Nilishakwambia huyu Kabaya si mke wa kuoa. Sasa mimi nakwambiaje? Kuanzia leo, umesikia? Kuanzia leo sihitaji nikuone ukiwa na huyu mtoto wa kike. Historia yao mimi ndo naijua. Utaniletea matatizo. Kwa nini Ndimbwa hutaki kunisikiliza?
Mbona nifanyia hivi?
Naomba uondoke. Ondoka sasa hivi. Nakwambia ondoka.
Sio vizuri.
Nakwambia ondoka. Wewe unaenda wapi? Wewe binti, nilishakuonya. Sitaki uone ukaribu na mjukuu wangu. Kama ni swala chama mimi nilishaondoka.
Sasa mjukuu wangu anataka kumfundisha uchawi.
Lakini mzee, sio kunifuatilia hivyo.
Kuanzia leo sitaki nikuone ukiwa na mahusiano na mjukuu wangu. Sawa sawa? Nje ya hivyo utanitambua.
Asante sana. Nadhani anijui.
Mzee Jussa, katika siku ulizoniuzi leo umeniuzi. Kwa nini unapenda kufuatilia nyayo zangu? Achana na mimi. Siwezi kukubali katika hili. Hili nikuonyeshe mimi ni Kabaya. Lazima nikuonyeshe kitu. Mzee Jussa, unanitafuta nini katika hili? Naomba Ndimbo unisamehe. Sitoweza kuliachilia. Leo nitakuonyesha uone mbivu na mbichi ziko wapi. Sina mchezo katika hili.
Na nimeshindwa kumtoa kikoa. Wala kama nitamkuta nyumbani atanikoma na.
Mzee Jussa,
Hapa umefuata nini? Wewe si nilikuacha kule?
acha kunifuatilia. Hivi kwani sisi wachawi hatuna haki ya kupenda?
Huwezi kumpenda mjukuu wangu na ndio ninayemtegemea.
Mimi nampenda Ndimbo kutoka moyoni na sifikiri kuachana naye. Na endapo utaendelea kunifuatilia, nitakufanya kitu kibaya sana.
Hutaweza, umechelewa.
Kwani sikiliza wewe mzee, uso wakati wa kuongeongea tu. Na kwa kuwa kwenye miko ya uchawi unaijua, tunafanya vitu kwa vitendo. Ndakuonyesha kwamba mimi vile na huu ni mwanzo tu. Mtu yeyote atakayetaka kuniharibia penzi langu nitamuonyesha.
Kabaya, sasa umekuwa jembe langu.
Kazi nimeifanya. Damu ndo hii nimekuletea mkononi. Na huu ndio mwanzo tu. Kila atakayejichanganya nitachinjilia mbali.
Safi sana. Sasa nimeamini kwamba jembe ninalo, sina wasiwasi tena.
Sitoacha mtu. Mimi ndo Kabaya. Wacha nikapumzike.
Sawa.
Sikuelewi.
Mjukuu wangu umeniua.
Babu nini imekuwa nini? Mbona yale hajaisha unaita mangine? Niambie babu una nini?
Mjukuu wangu umeniua.
Una nini?
Nilikutahadharisha lakini
Kuhusu nini babu? Lakini mbona sielewi?
nilikutahadharisha. Unaniua.
Babu.
Yale yale nilikuwa nikikwambia hutaki kunisikia.
Sasa babu umeniambia nini? Mbona sikuelewi? Mbona